Simba Sports Club wakiwa wanawasili katika uwanja wa Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara na tayari kwenda kumenyana na Azam FC kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports majira ya saa 9:30 za alasiri. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, ni basi la Simba likiwa limebeba wachezaji lakini pia benchi la ufundi kwenda kumenyana na Azam FC, huku wakiwa wamesindikizwa na mabodaboda. Unaona hapo mashabiki yao na wadau wakiwa wanasindikiza basi kuhakikisha wanawaona wachezaji lakini pia viongozi wa Simba Sports Club. Unaona hapo mdogo mdogo basi hilo likiwa linajongea katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports inapigwa hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Wanamtwara wanashuhudia burudani ya soka siku hii ya leo, huku kila mmoja akiwa na imani na chama lake ambao anashabikia kuondoka na ushindi na kuweza kutinga fainali, ikiwezekana kwenda kuchukua na ubingwa kabisa. Ndiyo imani ya mashabiki wa timu zote mbili, mashabiki wa Azam lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club. Mashabiki nao hawako nyuma, wako wengi kwelikweli hapa nje ya uwanja wa Nangwanda Sijaona. Wanataka washuhudie wachezaji wakiwa wanashuka kwenye basi, lakini pia waweze kuwaona viongozi wakiwa wanashuka. Na wakati huo wengine walishaingia ndani, lakini hawa bado wao hawajaingia uwanjani ndani. Wanataka washuhudie, wamuone mchezaji mmoja baada ya mwingine, ndipo na wao waweze kuingia uwanjani kusubiri dakika 90 za mchezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Zahoro Matelefon kwa uuzaji wa simu original na za kisasa. Wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali akiwa ameshuka hapa, lakini pia Mzamiru Yassin, Augustine Okrah, Ali Salim kipa namba 3 wa Simba Sports Club, pia na Joash Onyango, Shomari Kapombe, Clatous Chama, Beno Kakolanya kipa namba 2 wa Simba Sports Club, Kennedy Juma, Israel Patrick Mwenda, Kibu Dennis, siku hizi wanamuita Drogba, namuona hapo Kibu Dennis huyo akiwa amewasili hapa. Wengi wana imani naye kubwa, lakini pia Pape Ousmane Sakho, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri General, Peter Banda, Sadio Kanouté, Henoki Inonga Baka. Shangwe kubwa kwa mashabiki, lakini pia nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco, Mohamed Musa huyo, yeah. Ahmad Feruz, Ismail Sawadogo, Erasto Nyoni, lakini pia Erasto Nyoni leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, Gadiel Michael, Jonas Mkude, Nasoro Kapama, Habibu Kyombo, Jean Baleke. Hapo tumeweza kushuhudia wachezaji na viongozi pia wakiweza kushuka hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, na hao naona hapo ni mashabiki wa Simba Sports Club na wadau mbalimbali nje ya uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, huku kila mmoja akitaka kushuhudia mtanange huo.
Azam TV na timu yake imesogea hadi maeneo hayo kusambaza burudani ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Ambapo Azam FC na Simba wanakutana Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda siku ya Jumapili tarehe 7 saa 10 jioni live kupitia Azam Sports 1 HD. Ya tutakuwa na timu yetu ya mauzo ikizunguka Mtwara mjini na Dar es Salaam kusambaza mzigo wa
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari hara.